The Samburu herders invaded where the Turkana and the Somalia are herding their livestock, and they started shooting. So then they fought. During the fight, two Samburus were fatally injured. Two of them died. One Samburu injured and taken to Archer's Post. Then three Somali and one Ghana are injured.
Shambulizi la leo imetoka West Location ambaye ni Milango, na wale wa jamii wanaishi pale ni jamii ya Somali, Turkana na Waborana, ndio wamepeleka mali yao pale. Na hii vita ilitokea kuanzia saa 4. Saa 4 ndio ilianza, na tukajaribu kupiga simu, tukajaribu kuambia watu waende waokoe wananchi, hakuna hatua yote imechukuliwa.
Tumesema kambi ya jeshi iwekwe kwa mlango, mpaka leo hiyo kitu haijatekelezwa, watu hawajapewa NPR, na hiyo tunataka NPR. Waziri wa Kindiki asikie hili jambo, apatie watu wetu waweze kujilinda, kwa sababu hii si watu wasipopewa NPR tutapoteza watu wengi. Tunataka watu wetu wajilishe kwanza, wawe na ulinzi yao na mali yao. Sisi hatuna uchokozi. Watu wa Isiolo sisi hatujawahi fahamia watu wa Samburu, hatujawahi enda kutafuta watu wa Samburu.
Poleni sana wale wameathiriwa. Sisi tutashughulikia nyinyi, msife moyo. Mahali ambapo iko shida mumetuelezea na sisi tumeelezea serikali. Poleni sana, lakini tuna appeal kwa serikali. Tuko na shida ya drought. Juu ya drought saa hizi watu wengine wanakuja kumaliza watu wetu. This is unacceptable, hatuwezi kubali. Lazima watu wa kaunti ingine kuanzia kesho waondoke katika Isiolo County.